Treat other people well or live with other people without any problem, because tomorrow you might need them in life. For example, you go to an office, unapata yule mtu ambaye ulifanyia madharau hapo awali ndio ako pale, ndio anahitaji kukuhudumia na kuambia ya kwamba utaibika. So I'm telling you that please try to treat other people well. Usiwadharau hata kama unaona huyu mtu hafai, hata kama unaona ya kwamba hajasoma, hata kama unaona ya kwamba anakaa kama kuchanganyikiwa, ama mwingine unamuona ni kama mwendawazimu. Stop treating them badly, treat them well. Maana ya kesho hauyajui. Unaweza dharau mtu leo, useme ya kwamba huyu kijana hafai, labda ni shamba boy, unamnyanyasa, unamtusi, unamwambia mambo ambayo haifai, lakini kesho utaenda mahali utampata. Haya, mwingine unapata ya kwamba kuna kesi mingi ya kwamba mama alidharau msichana wa kazi kwa sababu ya kwamba hajasoma, kwa sababu ya kwamba hana elimu. Lakini ikafika mahali ya kwamba yule msichana wa kazi akawa mke mwenza na akawa na ushawishi kumliko. Kwa hivyo tafadhali usiwahi dharau mtu, usiwahi ya kwamba chukia mtu, usiwahi ona ya kwamba mtu fulani hafai. Watu wote wanafaa. Before God everybody is important. Maana yule wa kuinua ni Mungu. Mungu ndio huinua. Kwa hivyo huenda leo uko na pesa na kuna labda jirani yako ama hata your workmate, unaona ya kwamba huyu mtu ni kama amechanganyikiwa. Kama hauwezi kumsaidia, it is better you keep quiet. Kila ambacho ninakuambia na ningependa ukaweze kukitilia maanani ya kwamba treat other people well, because tomorrow you might go to an office, you get that person you treated badly that is there ready to serve you. Utaaibika. Na ningependa ya kwamba tuweze kupeana kwa mfano from the Bible. Kukawa na huyu tajiri na Lazarus. So tunataka tusome pale kitabu cha Luke chapter 16 verse 19 to 31. Tusikie inasemaje. Luke chapter 19, chapter 16, not 19, chapter 16 verse 19 to 31. Biblia inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidole vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa umbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Bwana, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulioyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kwa hivyo pale tunamuona tajiri na Lazaro, ya kwamba Lazaro kuna mapito ambayo alipitia mahali pale katika nyumba ya tajiri, wakati ambapo tajiri alikuwa na vitu, alikuwa mzima, alikuwa anaishi maisha mazuri. Kwa hivyo Lazaro, neno linasema ya kwamba alikuwa hata anakula vitu ambavyo vinaanguka chini. Tajiri hangeweza kumpa kitu, alikuwa anamdharau, alikuwa anaona hafai. Huyu maskini alikuwa na vidonda, mbwa walikuja wanalamba vidonda zake, lakini neno linasema alipokufa Mungu alimuweka mahali pazuri, aliweza kuinuliwa. Kwa hivyo kama ya kwamba huyu tajiri angekuwa na roho mzuri, angekuwa anamsaidia, wangekuwa mahali the same na huyu Lazaro. Kwa hivyo kila ambacho ninakwambia ya kwamba tuweze kutreat watu wengine vizuri, ishi na watu vizuri, wacha kudharau watu, wacha kuona watu hawafai, hata kama hawajasoma. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza kutenda katika maisha yao, baadaye wakaweze kuwa wa msaada katika maisha yako. Kuna wasichana wengi unapata ya kwamba anadharau kijana, anasema huyu kijana ambaye anafanya kazi duni hawezi niongelesha, lakini baadaye anajipata anaishi na huyu mtu. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya, unafanyia mwenzako, unafanyia ndugu yako, mzazi wako, unafanyia mtoto wako, ni vyema kutafakari ya kwamba kuna maisha ya kesho na haujui mambo ya kesho. Mungu peke yake ndiye anajua. Kwa hivyo ninapokudharau ati kwa sababu ya kwamba wewe ni maskini sasa hivi, ati mimi ni tajiri, then kesho utapata ya kwamba Mungu amekuinua na mimi ya kwamba nimerudi chini. Kwa hivyo nitahitaji msaada kutoka kwako. Kwa hivyo wale watu ambao ya kwamba unadharau, huenda kesho utaenda ofisini, utaenda mahali popote, utaenda mahali ambapo ya kwamba unahitaji msaada, utapata the same same people ndio wako mahali pale. Ukiangalia mtu kama Joseph, Joseph ndugu zake walimdharau, wakamuuza, wakamfanyia yote mabaya, lakini alipoenda pale mahali ambapo alienda katika nyumba ya mfalme akapokea kibali. Ikafika ya kwamba yeye ndio gavana. Ikafika wakati kuna ukame katika nyumba kwao, ikabidi ya kwamba wazazi wake na mandugu zake waweze kusafiri. Walipoenda pale wakapata Joseph ndio anagawa msaada, lakini Joseph hakuwatendea vibaya. Neno linasema ya kwamba kuna kitu ambacho aliweka katika ile mkoba ambayo walikuwa wamepewa ya kwamba ile msaada. Walipofika kwa gate, hiyo kitu ikaonekana, wakarudishwa kule. Waliporudishwa akawaambia ya kwamba mimi ndio ndugu yenu ambayo mlifanya hivi na hivi. Hakuwatendea mabaya, bali aliwatuma, endeni mkaweze kuita wazazi wangu, muwaambie niko salama. Kwa hivyo mpendwa, wacha kufanyia wenzako mabaya, wacha kuwazia mwenzako mabaya, wacha kuona ati mtu fulani hapo sehemu ya kazi, labda uko na mamlaka, unadhulumu hawa wafanyikazi wadogo. Wachana na hiyo tabia, labda ya kwamba uko mahali. Kwa hivyo tuache kudharau watu. We ukiona uko sawa, ukiona ya kwamba Mungu amekubariki uko na cheo, wale wafanyikazi ambao wako chini usiwadhulumu, usiwachukie, kaa vizuri na watu, maana mambo ya kesho haujui. Kwa hivyo jaribu kukaa na watu vizuri, usiwe kama tajiri ambaye hakujali watu wa chini. Ukiwa na hela, unaona kuna mtu ako pale hana chakula, mnunulie chakula, msaidie, naye Mungu atakubariki.